Serikali wilayani Kiteto mkoani Manyara imesema ifikapo Januari mwaka 2022 hakuna mwanafunzi atakayekosa darasa wala kiti cha kukaa wala dawati kutokana na kupatiwa fedha nyingi na serikali kwa ajili ya maandalizi ya wanafunzi hao. Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kiteto Papa Kinyi Kai, ambaye pia ni afisa elimu msingi, akizungumza mbele ya madiwani wilayani humo.
Na mimi niungane na waheshimiwa madiwani ambao wamemshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona haja ya kutupatia madarasa katika shule shikizi. Kwa Kiteto ilikuwa ni kilio kikubwa sana, na tumebahatika tumepata madarasa 57 kwa shule shikizi sawa sawa na bilioni 1 na milioni 140. Ni mafanikio makubwa mno. Kazi inaendelea Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari tunafanya uhamasishaji, tayari tumeshaandaa ma-BOQ, tayari tumeshaanza taratibu za manunuzi na kazi inaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna shule shikizi 18, lakini tumebahatika kupata madarasa 57 kwa shule shikizi 14 tu. Kuna shule hiyo ya Kona hawajabahatika, kuna shule ya Leru hawajabahatika, zote ni za kata ya Kijungu. Lakini kuna shule shikizi ya Orpirikata, kuna shule shikizi ya Oltalet, zote ni za kata ya Namelok, hazikubahatika. Lakini mkurugenzi mtendaji pia ametoa taarifa hiyo kwa maandishi serikali kuu, ofisi ya Rais TAMISEMI, amepitisha kwa rasmi, ikaenda kule kuarifu serikali kwamba kuna shule 4 zilikuwa zimesahaulika katika mpango huu. Sasa hapo ni kumwomba Mungu, serikali itafanya nini, itaamua nini, ili kama kuna uwezekano shule hizo na zenyewe ziweze kukumbukwa.
Nizungumzie na habari ya miradi ya maendeleo hii ambayo inaendelea sasa. Mingi imeletwa kwenye kipindi hiki cha mwezi wa 10. Kwa hiyo taarifa zake hatujazisikia sana, ni watu kupongeza serikali kwa namna ambavyo imetuingizia fedha nyingi kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo, vikiwemo vituo vya afya, ikiwepo miradi ya shule hizo shikizi, madarasa na shule za sekondari. Nategemea kupata taarifa sasa kwenye robo ya pili kwa ukamilifu, lakini niseme kwamba kwa sasa waheshimiwa madiwani wote ambao mmepata hiyo miradi, mkahakikishe kwamba mnaitisha mikutano ya wananchi kwa taarifu kwamba kwanza serikali imewaletea fedha hizo, lakini na kuhamasisha sana washiriki kwenye shughuli ambazo wanaweza wakaweza kutokana na mazingira yatakayo kuwepo wakati wa utekelezaji wa miradi hiyo.
Sasa ni jukumu letu kuanzia leo, kwa sababu nafikiri maagizo mmeyasikia kwamba tarehe 15 ikiwezekana shule za sekondari ziwe zimekamilika. Sasa tukajitahidi, tukitoka hapa tusiende kupumzika sasa. Tunatakiwa sisi tutaongea na DC. Siku akipita DC kakagua na mkurugenzi, kunakuta sehemu fulani na basi na sisi chama itabidi tupite tuangalie watu wetu wanafanyaje kazi. Sawa ndugu zangu. Kwa sababu sisi ndio utekelezaji wetu wa ilani. Hapo mnapotekeleza sisi na sisi ndio tunarahisishia kazi ya kwenu nyinyi 25 2025. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Jina langu ni Mohamed Ahmad na hii ni Mudisha TV.